Hapa na tuanze moja kwa moja na habari ambayo inatoka hapa Dodoma bwana.
Ndio.
Jana kumefanyika jambo kubwa sana hapa. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora ili Ijumaa ya leo Novemba 8, 2024, na habari kurasa mbele limeandika linasema, Majaliwa akagua utekelezaji nishati ya kupikia, azitembelea taasisi za serikali na binafsi zinazotumia nishati ya kuni kwa umenisikia vizuri? Kuni zinazotumia nishati ya kuni kuandaa chakula cha watu zaidi ya 100 zikiwemo kambi za JKT, Makutupora, shule ya sekondari Msalato na gereza la hapa Isanga Dodoma. Sawa sawa eh? Hao wameanza wanatumia nishati safi.
Ndio za kuni. Hao wanatumia nishati safi, sio hawatumii zile nishati ya kizamani.
Ndio. Kuandaa chakula cha watu zaidi ya 100 ikiwemo kambi jeshi ametembea pale kuona kuandaa zaidi ya watu 100.
Kwamba tayari wameshaanza kutumia agizo.
Wametii agizo kwa sababu wanatakiwa watii. Na mwisho ni Disemba.
Okay.
Mnasubiri nini?
Sawa.
Sio kwa nini tutumie kuni jamani eti?
Wakati nishati safi ipo.
Watu vipi? Unaona kama mnakuwa mnarogwa. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuroga taasisi ya serikali, taasisi kubwa sana. Tunajiroga wenyewe na balaa letu.
Sawa.
Gazeti la Nipashe kuna habari picha ambayo amemweka hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hapa anaonekana akiwa anakagua kile nilichokwambia. Lakini vile vile gazeti jingine ambalo limeweka habari picha hiyo ni gazeti la The Guardian, pia wameweka habari hiyo. Majira nalo ukurasa wa mbele wameweka, wanasema ile habari picha ile ya Waziri Mkuu. Ipo kwenye gazeti la Majira hapa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akimsikiliza mkuu wa kikosi imekuwaje tena hapa? Akimsikiliza mkuu wa kikosi cha 334 KJ Colonel Festo Mbanga wakati alipofanya ziara ya ukaguzi utekelezaji wa matumizi ya nishati safi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuzitaka taasisi zote za serikali zinazohudumia zaidi ya watu 100 kutumia nishati hiyo kwa ajili ya kupika jijini Dodoma jana. Habari hii nimekwambia imeenezwa na magazeti mbalimbali yakiweka habari picha ile. Kwa mfano nayo pia hapa nayo inaonekana akiwa na akipata ufafanuzi na Daima Mlolosha kushoto. Haya, gereza la Isanga nao vile vile jana alifika paka pale jikoni, ameenda gerezani jana pale jikoni mheshimiwa, kushuhudia mambo yanavyofanyika.
Kwenda kushuhudia.
Ndio nishati safi ya kupikia kwenye taasisi zinazopika watu zaidi ya 100.
Ya, nafikiri ni jambo jema, ni jambo jema na hii ni ajenda ya kitaifa. Nafikiri ni mwendelezo mzuri ambao unafanywa na viongozi wetu na wakuu wa nchi kuhakikisha kwamba tunatoka katika matumizi ya nishati chafu kwa matumizi ya kupikia na matumizi mengine majumbani na katika familia zetu. Tunaelekea kwenye nishati safi ikiwa ni kupunguza pia athari zitokanazo na nishati chafu za kupikia kama vile matumizi ya mikaa na kuni ambayo yanasababisha baadhi ya maradhi pia kwa watumiaji. Kwa hiyo nafikiri tuipongeze sana serikali kwa jitihada za makusudi ambazo inazifanya kuhakikisha kwamba nishati safi inatumika katika kila maeneo. Lakini mimi rai yangu na ombi langu, naamini baadhi ya viongozi wanatusikiliza saa hizi, kwamba tunahitaji kuona kila Mtanzania anatumia nishati safi ya kupikia, lakini tunahitaji kwamba kuwe na miundombinu rafiki ya upatikanaji wa nishati safi.
Na kupikia. Kwa hiyo nishati safi ya kupikia kwamba ndio tutumie, lakini na upatikanaji nao upatikane na ipatikane kwa bei nafuu.
Sijui umenielewa vizuri eh? Uwe rafiki na nafuu. Yes, kwa tunatamani kila mmoja wetu awe hii ni ajenda ambayo ameibeba na kuisambaza vyema na kufikisha elimu kwa jamii kuona umuhimu.
Kwani labda unisaidie mimi nikiwa kama mwananchi na kusikiliza sasa hivi Uncle BK niko hapo nini niko hihi, labda unisaidie wewe.
Yes. Ndio.
Mimi ubwabwa au ugali ukiupika kwenye vitu sivyovielewa, kama hujatumia kuni unakosa ile harufu ya kimoshimoshi, unakosa ule utamu. Kwani nisipotumia kuna faida gani? Mimi nishazoea uhondo ule. Nisipopikia kuni kuna hasara gani? Nikipikia kuni nisipotumia kuna faida gani? Na sasa hivi ninapotumia kuna hasara gani? Wakati kuni mimi naokota tu hapa. Nakuja nyumbani tunatoa kitu, tunapiga vyombo na weka.
Kumekuwa na mitazamo hiyo kwa baadhi ya watu, lakini tumeshaongea na baadhi ya watu hapa, watu mbalimbali kama mashuhuda akiwemo viongozi katika kipindi chetu hichi kujua kwamba kwanza tunataka kufahamu huo tofauti. Kumekuwa na hizo taarifa za kwamba ukipikia gesi chakula kinakuwa sio kizuri, lakini kuna baadhi ya mashuhuda na kupitia vipindi vya Nijuze, kupitia kipindi cha Amka Tofauti, wamekuja mashuhuda hapa akasema sio kweli, ni wewe mwenyewe tu upishi wako.
Hata ukipikia kuni na mkaa, kama huwezi kupika, huwezi kupika tu, na kama chakula hakiwi kitamu, hakiwi kitamu tu. Kwa hiyo si kweli kwamba ukitumia gesi chakula kinakuwa sio kizuri, lakini madhara ya utumiaji wa nishati ambayo tunaita nishati chafu ni moja ya kupata matatizo kiafya, kifua, macho kuwa mekundu na vitu kama hivyo.
Chafu.
Tumewashuhudia watu kadhaa wakipata matatizo ya macho, lakini kifua pia kutokana na matumizi ya kuni na mkaa.
Kwenye upande wa mazingira nikitumia kuni zangu.
Lakini upande wa mazingira pia ni uharibifu wa mazingira. Acha na hizi ambazo unaokota tunapita humu, lakini kuna watu wanakata miti kwa ajili ya kuchoma mikaa, kuna watu wanakata miti kwa ajili ya kuuza kuni. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba tunaongeza ongezeko la mabadiliko ya tabia nchi na kuathiri baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa havipatikani kwa wakati. Sasa hivi tunalalamika mvua haziji kwa wakati, lakini kuna kuja mafuriko. Yote hii ni kutokana na uharibifu ambao unafanywa na baadhi ya watu, kukata miti kwa ajili ya uchomaji wa kuni, kwa ajili ya uuzaji wa kuni na uchomaji wa mkaa. Kwa hiyo kuna athari kubwa ambayo tunaipata kupitia uharibifu ambao unafanywa na baadhi ya watu wasiokuwa na nia njema. Lakini tukitumia nishati safi tunaepukana na uharibifu wa mazingira, lakini pia tunakwenda kupata chakula safi.
Sawa. Tukamsikize Mheshimiwa Waziri Mkuu kile ambacho amezungumza jana alipotembelea katika maeneo tofauti tofauti. Tuanze hapa hapa alipokuwa katika jana, tumsikize hapa, yuko Msalato.
Msalato ndio.
Gerezani Isanga.
Okay.
Za umma kwa kuzipa ukomo na taasisi binafsi. Taasisi hizi ni pamoja na maeneo yote ya majeshi ambayo yana watu wanaokaa humo zaidi ya 100, wabadilishe teknolojia kufikia mwezi huu, mwaka huu, mwezi wa 12. Tulishawapa toka huko nyuma, tulikuwa tunaendelea kukaa nao tukifuatilia utekelezaji. Sasa tutafanya ukaguzi wa kila taasisi. Hii maana yake ni nini? JWTZ, JKT, makambi yote, magereza zote, vyuo vyote vya polisi, vyuo vyote vya uhamiaji, na kila palipo na jeshi ambalo linakusanya watu wanakula pamoja, wanapikiwa pamoja, lazima wabadilishe teknolojia, waanze na teknolojia mpya ya nishati safi, waachane matumizi ya kuni, waachane na matumizi ya mkaa wa kuni, badala yake watumie gesi, mkaa wa mawe au umeme kama ambavyo nimeona hapa. Na hili tumesema si tu kwenye majeshi na taasisi za elimu zote, shule za msingi za bweni, shule za sekondari za bweni, vyuo vya elimu ya kati, vyuo vya elimu ya juu, kwa maana vyuo vikuu, vyote wabadilishe teknolojia, watumie nishati safi.
Watumie nishati safi. Lakini tunajiuliza swali Uncle BK, kwa nini sasa hivi ni matumizi ya nishati safi ya kupikia imekuwa kama ni kampeni ya kitaifa? Unadhani kwa nini sasa hivi nishati safi ya kitaifa ya kupikia imekuwa kama ni kampeni ya kitaifa?
Moja kwanza ni kuhimiza matumizi sahihi ya nishati safi, lakini kumbuka kwamba sisi wenyewe
Champion wa nishati safi ya kupikia nchini mwetu na Afrika na duniani ambaye ni champion ni rais wetu wa awamu ya 6, rais wetu jemedari, rais shupavu, rais wetu mama, na anaupiga mwingi kwenye nishati safi ya kupikia kutukomboa kama taifa, tusikate miti tukaharibu mazingira yetu, lakini pia vile kuwakomboa wakina mama ambao wamekuwa wao ndio watumiaji wakubwa wa nishati chafu ya kupikia. Tuibebe nishati safi kama champion. Kwa nini sasa taifa nafikiri okay, champion kaonyesha mfano wa kutumia nishati safi ya kupikia. Taasisi zinatakiwa zitumiwe majumbani. Wewe unamuungaje mkono champion wa nishati safi ya kupikia, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mama Kizimkazi?
Moja ya kwanza ni kuibeba hii ajenda kama ajenda kuu ya taifa, na tunapokwenda katika maeneo mbalimbali tunakuwa mabalozi wa kuzungumzia matumizi ya nishati safi na kuachana na matumizi ya nishati chafu. Kwa hiyo hii ni agenda ambayo inatakiwa kila mmoja wetu aibebe kwa nafasi yake. Kila mtu ana watu wake, kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana ukubwa wake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nafikiri tukifanya hivyo tutakuwa tumepasaidia pakubwa sana taifa na tumemsaidia mama. Na hii tuibebe kweli kweli kwenda kuwanusuru pia kina mama na maradhi na changamoto ambazo wanakutana nazo katika matumizi ya nishati chafu. Kama ambavyo umezungumza, wahanga wengi ni kina mama.
Ndio wanaotupisha, ndio wapishi majumbani. Na pia ndio wabaili.
Alafu
Maana unaweza kawa na hela ipo kidogo, bora tu nikaokote vikuni kadhaa, hela akaweke kwenye kikoba. Usiweke tu baili tu, hiyo hiyo unataka, angalia na afya yako, ndio utatumia hayo makuni, lakini baadaye wewe ukija kufa usitegemee kwamba huyu mwanaume atakaa anakaa ujane, anakaa ugane eti oh, mwenzangu alikufa na moshi, moshi umemuua na TB.
angalia na afya yako, akusubiri wewe. Kameondoka.
Utakufa wewe, lakini huku mwenzio usitegemee kwamba ataukunja. Maisha yataendelea kama kawaida. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na mnajua kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu wa rais alisimamia sana eneo hili la mazingira. Leo anapokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akileta mpango huu wa kutumia nishati safi, ni mwendelezo wa mkakati ambao yeye kwenye moyo wake unamgusa kwenye mambo ya mazingira. Kwa hiyo sasa, katika kumuunga mkono rais wetu ambaye ameanza kampeni hii ndani ya nchi, lakini kwenye bara la Afrika, na sasa ni kinara wa hamasa ya matumizi ya nishati safi barani Afrika, na tunamuona rais wetu akialikwa pia hata nje ya nchi, ameenda Italy, ameenda Ufaransa kutoa mihadhara ya matumizi ya nishati safi. Sisi wa Tanzania hatupaswi kukaa kimya, lazima tuende mbali zaidi ya hatua ambayo watu wanatuona tumeifikia.